Haya yote yamejengewa tangu awali.
Kwa nini?
Unajua Afrika hapa tuna kawaida ya kufungua kikao kwa maombi, kisha tunaongea uongo, baada ya hapo tunafunga kwa maombi.
Hilo kweli. Lakini pamoja na hayo, wajumbe mnafanya kazi kubwa sana, tena kuliko hata hizo ngazi zinazofuata. Kwa mfano ukiangalia ila leo, ingekuwa sio ujumbe, sijui tungekuwa tunazungumzia wapi sasa hivi.
Cha kukufundisha hapo ni kwamba ni heri ukaishi vizuri ukiwa hai ili ufe na heshima, kuliko kukubali heshima yako ife hali ya kuwa wewe uko hai.
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa Madebe.
Ndila we ndila, ndila we ndila, twende kitintale, ndila we ndila, ndila we ndila, ndila we ndila, twende kitintale, ndila we ndila, ndila we ndila, ndila we ndila, twende kitintale. Malundi, Malundi mke wangu, hemu njoo mara moja, hemu niandalie pale.
Sawa.
Ndila we ndila, ndila we ndila, twende kitintale, ndila we ndila, ndila we ndila.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Sawa,
Pesa amerudi hapa akiwa mtupu kabisa.
mtupu kivipi?
Sisi wenyewe tumebaki wote midomo wazi.
Odi.
Karibu.
Asante. Dondola nimemkuta.
Yupo ila anaoga.
Sawa. Nilikuwa tu na ujumbe wake kutoka kwa Madebe.
Ah, basi sawa, msubiri. Asante. Ila nashukuru kwa kunisikia.
Amna, hata usijali.
Haya.
Sasa kama tutapishana, akija mwambie aniletee.
Sawa.
Haya.
Habari bwana.
Njema.
Umemwacha?
Yupo. Nadhani ndo anaingia sasa hivi.
Sawa. Sasa naomba kuzungumza na wewe kidogo kama hutojali.
Ah, sawa. Ila kuna jukumu nalimalizia kidogo, kwa hiyo baadaye.
Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu.
Asante sana.
Sasa mimi nifanyaje?
Wewe nenda tu kwenu. Kama samaki hajaichukua, ichukue ilete, mimi nitaipeleka.
Sawa.
Afu mtamu, hebu subiri kidogo.
Yaani huyu ndio wema ujinga huko. Sasa amekuja amefunga ili mimi nitoke huku nielekee tena kwake. Ah, ni mjinga sana. Ah. Alafu huyu mtamu huyu ananitafutia kesi.
Hii weke, utanipa nikikwambia.
Hii simu ni ya nani?
Mimi nimekwambia wewe kaa nayo tu.
Aha. Usije ukanipa vitu vya mkeo. Maana hata kuhusu kuonana mimi sidhani.
Hata ikitokea tumeachana, mimi naamini utanipa tu. Ila mimi sitaki ikae huko.
Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Sumu stamili maziwa napowajibika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje.
Da! Kwanza pole, lakini jambo la pili hongera.
Vyote hivyo jibu lake asante tu.
Sawa. Sasa wewe unatakiwa kwanza upambane na utandawazi. Ukizingatia waolewaji wengi ni vibinti ambavyo vinathamini ujana. Mimi nilipomuona mkeo anatoka mule ndani nikajua labda mwende chumba ndo kakuzunguka. Kumbe
Kuna kitu nimejifunza na naendelea kujifunza kupitia wewe.
Hapa ndo linasimama neno elimu haina mwisho. Na wewe ni mgane uliyetaka kupinga ukweli wa ugane wako.
Sasa mimi nimepinga wapi hapo?
Na kuhakikishia kama ungeongeza juhudi vizuri kwenye tendo la kimwili, basi ungekuwa na mjukuu mkubwa kuliko hata huyo mkeo. Kuna muda unatakiwa uwe na mtu mnayefanana mawazo na nyakati. Na ukisikia watu wanasema kwamba tunatakiwa tuwazidi umri watu tunaowaoa, basi ujue sio sana.
Halo.
Mimi siwezi kurudia tena. Ni mambo ya ibilisi tu mume wangu, na si vinginevyo.
Sawa. Hivi unadhani mimi nawezaje kuongea na pesa tena? Nitaongea nini mimi kijiweni kama ikigundulika hivi? Umenifanya nikuchukie sana Shole. Unamfundisha nini mtoto? Ulijaribu kufikiria walau kidogo kipindi unayafanya haya? Sawa, sikatai, lakini humu ndani. Hivi Shole ulitegemea kingetokea nini?
Ni pesa amenilazimisha.
Yaani bora ukae kimya tu. Kwa sababu hii si mara moja wala mara mbili. Yote kanieleza mtoto. We ni mshenzi Shole.
Chaki, oh Chaki, Chaki, oh Chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema, fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki,